Siku za hivi karibuni kumekuwa na utata wa maswali mbalimbali baada ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kutoa vinara wa clean sheet baada ya raundi ya 22 ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ambapo golikipa alikuwa anaongoza ni golikipa kutoka Young Africans Mali huyu Didi Diarra ambaye ana clean sheet 13 katika michezo 19 aliyosimama langoni akiwa na idadi ya saves 16, akifuatiwa na Aishi Salum Manula Tanzania 1 wa Simba Sports akiwa amesimama langoni mechi 21 akiwa na idadi ya save 21 lakini akiwa na clean sheet 11. Swali lililoleta utata ni mechi ambayo alicheza dakika 45 za kwanza na baadaye dakika 45 za pili akampisha Mtanzania mwenzake golikipa nambari 2 wa klabu ya Simba Beno David Kakolanya. Hapo pakazuka utata baada ya Haji Sunday Manara pamoja na wachambuzi wengine kuja na maswali kwamba je, ni sahihi Manula kupewa clean sheet 11 ingawa alicheza mchezo usiokamilika dakika 90? Ishu hii iliweza kuibua wachambuzi mbalimbali ambao walikuwa wakizungumzia ishu hii. Kwanza wengine wakienda mbali zaidi wakisema bodi ya ligi inajaribu kumpendelea Aishi Salum Manula, ikiwemo watu kama kina Haji Manara na watu wengine wengi. Lakini sasa hili hapa limeweza kumuibua aliyekuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Zakaria Zaka Zakazi ambaye kwa sasa amefungiwa na bodi ya ligi, lakini yeye kwa upande wake amezungumzia ishu hii ya clean sheet na kutupa ufafanuzi ni nani yupo sahihi. Didi Diarra ni kweli ana clean sheet 13, je, Aishi Salum Manula ana clean sheet 11 kama ambavyo watu wengi wanadai au ana clean sheet 10? Nikinukuu maneno ya Zaka Zakazi amesema clean sheet ni pale mlinda mlango anapokaa kwenye lango mpaka anatoka bila kuruhusu bao. Hata kama wataingia magolikipa wote watatu, wasipofungwa wataondoka na clean sheet. Halafu haya masuala ya clean sheet sio sheria na haiko kwenye kanuni, ni masuala ya media tu. Hii ni takwimu tu, nani kapiga pasi nyingi, nani katoa assist nyingi. Kuna lingine la golikipa bora, sio yule mwenye clean sheet nyingi, bali wanaangalia hata saves. Huyu ni Zaka Zakazi ambaye alikuwa ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC wanalambalamba, ambaye kwa sasa amepigwa pini na bodi ya ligi kwa miezi 6 kutosimama katika michezo baada ya kutoa shutuma mbalimbali kwenda kwa bodi hiyo, na sasa nafasi yake inakaimiwa na Hashim Ibwe under 17, fundi wa matangazo na fundi wa tamthilia. Uzidi kukaa hapa tukupe taarifa, tetesi za usajili pamoja na habari zetu kemkem ambazo sisi tunakuletea kutoka sehemu mbalimbali.